Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI George Simba Chawene la kutaka uongozi wa mkoa wa Iringa kuwatafutia makazi ya kudumu waathirika wa mafuriko katika tarafa za Idodi na Pawaga limetekelezwa. TBC imefika katika kijiji cha Kisinga na kushuhudia wananchi walioathirika na mafuriko wakiwa kwenye harakati za kusafisha maeneo hayo ya makazi yaliyotengwa na serikali tayari kwa ujenzi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Vipi habari za makazi mapya?
Salama bwana. Karibuni.
Eh.
Bwana.
Mmeshazoea?
Hivyo hivyo tunazoea.
Huyu ni Pili Manyanga, mmoja wa waathirika wa mafuriko katika kitongoji cha Kilala Pawaga, ambaye amejikuta akianza maisha mapya bila nyumba.
Naona mnasonga na ugali.
Mkuu wa wilaya Iringa Richard Kasesela ameongoza kazi ya kusafisha eneo jipya la makazi ya kudumu na kusema tayari kaya 58 zimegaiwa viwanja vya kujenga nyumba zao.
Tumezigawia eneo hili kila mmoja ajenge nyumba, na kutokana na hali ya uchumi hawawezi kujenga nyumba zao haraka. Ndio maana tumekuja ili tujenge makazi ya muda pale ya kulala. Mchana watakuwa wanashinda kwenye vieneo hivi wakipika na kula, usiku wanapata sehemu nzuri ya kulala. Kwa hiyo tumeanza zoezi la kujenga liishe haraka, lakini hili ndio eneo ambalo kila mmoja atajenga. Sasa wamehama kule Kilala, wamekuja hapa.
Maafa ya Pawaga na Idodi yakatoa funzo kwa viongozi wa Iringa kutenga maeneo ya dharura.
Na sasa hivi tumeamrisha kila kata lazima iwe na eneo la maafa. Inapotokea janga lazima tuwe na eneo ambalo liko wazi, halitumiki, ni kwa ajili ya kuwatunzia watu wanaopata maafa.
Wananchi wanaishukuru serikali na wadau mbalimbali waliojitolea kuokoa maisha yao.
Kweli tumepata maafa makubwa sana, ukizingatia nyumba yangu mimi ilikuwepo mlimani, lakini maji pale nyumbani pale maji yalifika kifuani nyumbani kwangu. Na serikali tunaishukuru kwa sababu baada ya kupata taarifa alikuja kutusaidia. Kwa hilo tunashukuru sana.
Mambo kule msirudi tena, utarudi? Hamna, turudi tena. Sasa hivi tumeshika viwanja huko.
Wanafunzi wa vyuo vikuu ambao ni wanachama wa CCM pia walifika kusaidia ujenzi wa mahema.
Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kama wanajamii, na Chama cha Mapinduzi hakipo kwa ajili ya kampeni tu, kipo kwa ajili ya wanachama wake, na mkiangalia serikali yetu ndipo madarakani. Kwa hiyo sisi kama wanavyuo tumeguswa, sababu wanavyuo ni sehemu ya jamii.
Wakati huu wananchi hao waliokumbwa na maafa wamehifadhiwa katika majengo ya shule za msingi Kisinga, Itunundu na Mapogoro. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.